Tuling'oe.
Kwa jina la Yesu.
Na wakati tunaling'oa, yani ni simple, rahisi sana.
Ndio. Kweli.
Usije ukaanza kufikiria nikapate wapi sururu, nikapate wapi jembe, nikapate wapi shoka.
Wapi? Kuna. Ndio.
Nataka nikwambie hivi, yani pale unaporuhusu tu Roho Mtakatifu ingia ndani yangu na ukamaanisha tayari, akiingia hata kubali kukaa juu ya kitu chochote.
Yes. Ehe. Ndio. Amen. Ndio. Yes.
Kwa hiyo wewe ukishatoa, kama ni ugonjwa unaamini kabisa kwa neno hili nimepona.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Kama ni changamoto umekuja nayo hapa, ni changamoto ya uchumi, unajiwekea kwamba kwa ibada ya leo, kwa neno la leo, changamoto ya uchumi imekwisha.
Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ukishafanya hivyo, shina limeng'oka, alafu Yesu anatawala ndani yako, alafu nguvu za Roho Mtakatifu zinatawala ndani yako.
Amina. Ehe. Limeng'oka. Pigie Bwana Yesu. Amina.
Nguvu za Roho za Mtakatifu zikitawala ndani yako, hakuna roho yoyote inaweza ikapandwa juu ya moto.
Amen. Ndio. Ndio.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwa ndani yako, pando la ovyo haliwezi kupandwa, litakaa wapi?
Ndio mama. Haiwezi kabisa.
Moto unawaka, litakaa wapi? Litateketea tu.
Amina.
Haleluya, haleluya, utukufu kwa Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Sema leo, hata kwa harufu ya maji nitachipuka tena kwa jina la Yesu.
Leo hata kwa harufu ya maji nitachipuka tena kwa jina la Yesu.
Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya, utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Nataka tu nikwambie ipo nguvu inaenda kurejesha.
Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya, utukufu kwa Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Ipo neema ambayo naona Mungu anaenda kuachilia, si ya kawaida.
Ndio. Amina.
Sema kupokea nguvu.